Mambo vipi Tanzania, mambo vipi Afrika? Karibu tena hapa Frado FX kwa ajili ya mafunzo ya forex, biashara ambayo ina utajiri mkubwa zaidi duniani. Na kazi yangu ni kuhakikisha daily at least kwenye wiki na kutolea vipindi at least vitatu ambavyo vitakufundisha mengi zaidi. Na leo nimekuja kuangalia vigezo ambavyo unatakiwa kuviangalia pale unavyofanya biashara ya forex. Hivi ni vigezo vya msingi sana ambavyo vinahitajika katika biashara ya forex. Lakini nahakikisha kuwa mafunzo ambayo natoa hapa ni kwa beginners, lakini pia sometimes natoa kwa wale ambao tayari they are guru, they wako expert katika forex. Kwa mfano vipindi vilivyopita viwili vilikuwa special kwa watu ambao tayari wanaifahamu forex na ilikuwa ni advanced forex, lakini leo nimerudi tena kuangalia in general kwamba ni vigezo gani ambavyo vinahitajika ili kuweza kufanya biashara hii ya forex. Lakini before that nakukumbusha kusubscribe, kulike, kucomment. Lakini wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini. Then baada ya hapo itakuja kengele, hakikisha unagusa kengele hiyo mara moja, and then utakuwa unaletewa notification katika simu yako. Lakini pia usisahau kupita blackforex_tz on Instagram, lakini pia on Telegram, namba 0754958520. My name is Frado FX and this is Frado FX channel. And moja kwa moja tuende kwenye vitu ambavyo vinahitajika, vigezo ambavyo unatakiwa kuwa navyo ili kuweza kuingia kwenye biashara ya forex. Cha kwanza kabisa ambacho ni muhimu sana ni knowledge. Knowledge is very very crucial when it comes to forex, kwamba biashara ya forex weapon yake kubwa ni knowledge. Hauwezi ukaingia katika biashara ya forex ukatrade mwenyewe kama huna knowledge. Unahitaji kufahamu kwanza forex ni nini, unahitaji kufahamu katika forex tuna trade nini na ni muda gani ambao ni mzuri katika biashara ya forex. Lakini pia unatakiwa kufahamu je, muda gani nitatrade pair gani and kwa nini nafanya hivyo. Lazima ufahamu vitu kama hivyo. Lazima pia ufahamu the way ambavyo unatakiwa kuanalyze, kufanya analysis, either ni technical analysis, fundamental analysis au sentimental analysis. Kwa hiyo lazima ufahamu vitu kama hivyo. Knowledge is the first weapon. Lazima ufahamu ninavyoingia katika MT4, je, natakiwa kuangalia vitu gani before sijaweka order. That is knowledge. Kwa hiyo lazima uijue knowledge yako, lazima ujue some winning strategies ambazo utakuwa unazitumia, na hapo tutasema sasa you have knowledge. Lazima ufahamu basic ya forex, lakini pia ufahamu advanced forex, na baada ya hapo utakuwa na winning strategies zako. Tunaposema winning strategies zako, uhitaji kuwa na strategies nyingi sana. You need just to have winning strategy. Tunamaanisha unaweza ukawa nazo mbili au tatu ambazo you are sure kabisa kwamba always nakuletea matunda. Lazima ufahamu hicho. Na huo ni kitu cha msingi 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 zaidi ambacho natakiwa kukifahamu kwenye hii biashara. That's why nikasema knowledge. Knowledge ni kitu cha kwanza. Kama hujasoma forex, hauna materials ya forex kichwani, that means kwamba still bado haujawa qualified kufanya biashara ya forex, and therefore unatakiwa kusoma. Mara nyingi wanawaambia kwamba forex is an endless event. It is an endless struggle. Unatakiwa kuwa unasoma. Forex haiishii hapo baada ya wewe kuwa umefundishwa. Na always nawaambia hata wanafunzi, ukishafundishwa usipofanya mentorship, mara nyingi inakuwa ni kazi bure, unless otherwise wewe ni mtu ambaye ni mtundu sana, una effort kubwa. Ila kama wewe umefundishwa hujafanya mentorship na ni mtu ambaye hutaki kuchunguza chunguza ndani, itakuwa kazi bure. That means kwamba utakuwa unatumia muda mwingi sokoni, una trade, unarudia makosa yale yale. That's why unahitaji mentor. And mentors tunachofanya sisi ni kuhakikisha tunakukumbusha zile pointi za msingi ambazo pengine ulifundishwa umesahau, na kukukumbusha kwamba mistake uliyofanya hii haitakiwi iwe hivi. That is knowledge, that is knowledge. So you need hivyo vitu. Apart from knowledge, baada ya kuwa trained unahitaji mentorship, and this is ukweli ambao nakwambia. So Unapokuwa unamuuliza mentor, the more ndo utakuwa una add vitu vingine, kwa sababu pia atakuwa anakuambia na vitu vingine ambavyo hata kama alikufundisha yeye hakukuambia kipindi anafundisha. Because unaposoma forex unakuwa na uwanda mkubwa wa mawazo, na sometimes unapokuwa unaongea kuna vitu utakuwa unaviacha. Si kama umenielewa. That is knowledge. Kwa hiyo kigezo cha kwanza ni knowledge. Forex is the professional. Forex ni professional kama professional zingine kabisa. Kwa hiyo unatakiwa kuzingatia hayo. Kitu kingine ambacho unahitajika uwe nacho ili kuweza kufanya hii biashara ni smartphone au kompyuta. Katika smartphone ni kwamba una MT4, MetaTrader 4 application au MetaTrader 5 au cTrader au nanili zingine huko. Platform nyingi ambazo unaweza ukazitumia katika kutrade. MetaTrader 4 na MetaTrader 5 na trading zipo katika simu, lakini pia zipo katika computer, and therefore unaweza uka download MT4 for PC ikaingia vizuri tu bila tatizo, lakini pia kuna MT4 ambao ni kwa ajili ya smartphone. Kama ni Android basi unaipata kwenye Play Store, na kama ni iPhone pia ipo. So that is kwenye App Store. So that is how tunatakiwa kujua, kufahamu. So simu yenyewe inakusaidia nini? Simu ndio inaenda kukupa access na soko au kompyuta yako, kwamba humo ndipo ambapo utakuwa na MetaTrader 4, na ndani ya MetaTrader 4 huko ndipo ambapo utajiunga na broker ambaye wewe unampenda, na broker huyo basi moja kwa moja atakuunganisha na soko. And therefore huwezi ukafanya biashara ya forex ya kujitegemea wewe kama wewe kama hauna kifaa cha mawasiliano, simu au kompyuta, unless otherwise ufanye investment. Maana yake ni kwamba hata ukifanya investment ni kwamba kama ni by being sent signals unatumiwa, that means kuwa unatakiwa kuwa na simu na MetaTrader 4 ili uweze kuweka sasa hiyo order kama ni buy au sell. Kama hauna, how will you place order? Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni lazima tu, lazima uvifahamu, lazima uwe nacho ili kuweza kuhusika kwenye biashara ya forex. Na wakumbusha, forex haiwezi kawa manipulated na mtu mmoja. Na nadhani next time naweza nikaongelea pia kuhusu marobot wa forex, because watu wengi sana ambao wananipigia, beginners wengi wakinipigia simu wananiuliza, nasikia kuna robot ambao wenyewe wana place order the way wanavyotaka na mara nyingi wanakuwa very accurate. Hilo ni swala ambalo naulizwa na watu wengi sana ambao wananipigia simu kwenye hiyo namba hapo chini, and therefore next time pia naweza nikatafuta kipindi special nikaongelea marobot. So kitu cha pili ni smartphone au computer. Cha tatu ni discipline. Kama una knowledge and you have your computer, lakini mwisho wa siku you don't have discipline katika trading, that is another failure. Hicho still hutakiwi kuweka pesa za ukweli katika akaunti yako. That's why tunavyokuwa tunacheza demo tunajifunza vitu vingi. Moja ya kitu ni discipline on trading. Kama huna discipline, una trade randomly tu bila kufata discipline fulani, kwamba wewe umeambiwa uweke take profit or stop loss, but wewe unachukulia hivyo vitu like extra, una trade the way unavyotaka. Ni lazima ufate sheria za mentor at the beginning, because still upo mtu bado hujaijua forex undani. Huko mbeleni ukija kujua forex kwa undani, sasa unaweza ukawa unafanya manuva yako wewe kama wewe, lakini discipline ni moja ya kitu kikubwa sana. Without discipline katika biashara ya forex utaingia mwisho wa siku utakuja uunguze account. Lazima ujue kwamba which amount ambayo mimi nipo tayari kuilose katika oda hii. Kwa hiyo lazima hicho kitu ambacho umekubaliana nacho wewe kiwe constant. Kama umesema $5, make sure una uwezo wa kuvumilia kwamba $5 $5, lakini usiwe mtu ambaye unabadilika badilika, because if you keep on changing changing, unakuwa like unakuwa sasa hapo discipline ya forex unakuwa hauendani nayo vizuri kabisa. So discipline ni moja ya kitu cha msingi sana ambacho unatakiwa kuwa nacho. Lazima uheshimu mawazo yako wewe, lakini pia uheshimu yale ambayo umefundishwa. Hapo ndipo ambapo utaenda, lakini pia lazima uheshimu mipaka ambayo umejiwekea wewe, zile trading plan ambazo unazo lazima uziheshimu. That is discipline. Kitu kingine ni patience. Lazima uwe mvumilivu. Moja ya kitu ambacho watu wengi kinawakosti sana ni pale ambapo Wanakuwa na wanakata tamaa mapema sana, wanakuwa hawako patience katika kile ambacho wanakifanya, especially ukija kwenye biashara ya forex. Kama unaanza, kitendo cha kuunguza account ni kitendo ambacho naweza nikasema ni cha kawaida. Usiniquote vibaya kwamba ni cha kawaida, kila mmoja lazima aunguze, lakini kama uliingia katika biashara ya forex ukawa na knowledge, una PC, you have discipline na ukaona like unaenda kuunguza account, that is normal because moja ya kitu ambacho ni cha msingi sana katika biashara ya forex, uzoefu ambao nitakuja kukwambia hapo. So patience pays, patience pays, wazungu wanasema. So kuwa mvumilivu, lakini make sure kuwa usiwe mvumilivu kupitiliza because sometime usije ukasema kwamba Frado alisema patience pays, lakini patience yako iwepo kama tu umesoma. Kama hujasoma una beti, don't be patient. Sawa? Kasome kwanza ndio urudi kwenye biashara hii. Lakini wewe ambaye umesoma and umefikia sehemu unaona ya this is good. Lakini nawakumbusha kuna watu ambao wanaongea nao kwenye simu mimi wananiambia wamesoma, lakini ukimuuliza kitu kidogo sana anakuwa hajui. Sasa wewe kama wewe ukikaa ukasoma peke yako mara nyingi inakuwa ngumu. That's why wachezaji wakubwa kama kina Lionel Messi, kina Ronaldo, kina nani, apart from kuwa wachezaji wazuri, bado still wapo chini ya Messi. Wewe ambaye umeanza trading juzi, umeanza muda si mrefu, mwezi mmoja, you need a mentor. Mentor ni mtu muhimu sana. Unless otherwise upo tayari kukaa nje ya soko kwa muda mrefu bila kuweka pesa ya ukweli, hapo ndivyo ambavyo utakuwa unacheza nalo soko na utalizoea. Lakini kama unataka kuweka account, umesoma, unataka kuweka pesa kwenye account, lazima uwe na mentor akufundishe, akuelekeze. So you need to have patience. Lakini pale patience lakini patience inakuwa na vigezo vyake. Sio hujasoma una beti alafu uwe na patience. No. Naongelea watu ambao wamesoma, wameshatoka kwenye mentorship, lakini still wakapata tabu at the beginning. That is patience. Ni kitu cha msingi. Kama una patience, forex trading haikufai. That is reality. Lazima uwe tayari. That's why hata tunavyoanzaga kwenye vipindi wanawaambia kwamba biashara ya forex ina hatari mkubwa sana wa kupoteza pesa, lakini pia utajiri mkubwa. That means kwamba tayari nakuambia kabisa ukweli, lazima uwe patient. Kama uko mvumilivu utapata, itakuwa ni ngumu kwako. That is patience. Lakini kitu kingine ni experience. Experience ni moja ya kitu cha msingi sana. Experience kwa maana ipi? When forex trading is not only about knowledge. Sawa? It's not about having computer na PC. It is about experience. Kama hauna experience, kama umetrade wiki moja, umefundishwa leo, wiki ijayo ukaweka pesa ya ukweli, sasa hapo utaanza kugain experience kupitia losses. Unanielewa? Kwa sababu forex trading unapokuwa una trade, apart from theory ambazo watu tunazisoma tunafundisha watu, kuna kitu ambacho lazima wewe utakuwa nacho ndani yako ambacho hiki unakipata kama uta keep on trading, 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 trading. Itafika sehemu sasa utaanza kufahamu behind the scene kwamba unapokuwa unaongelea triple bottom, triple tops, unaongelea symmetrical triangle, unaongelea rising wedge, falling wedge, unaongelea zote hizo rectangles, flags, pennants and everything. Lazima itafika sehemu utaanza kufahamu behind the scene, kwa sababu unapokuwa unakaa kwenye soko la forex kuna vitu vipi unazidi kujifunza wewe apart from kufundishwa na mwalimu. Sio kama unanielewa. Apart from kufundishwa na mwalimu, kuna vitu ambavyo utakuwa unajifunza wewe daily, na hivyo ndo vitu vya msingi sana ambavyo ndivyo tunaita experience. Experience ni vitu ambavyo umevigain wewe kama wewe apart from mentor wako. That is experience. Ni kitu cha msingi sana katika kusoma soko la forex. Lakini kitu kingine cha mwisho ni capital. Capital ni mtaji. Unahitaji kiasi gani cha pesa ili kuweza kuanza biashara ya forex? Hiki ni kitu ambacho kinamatter sana. Watu wengi wananiuliza, je, nahitaji kitu gani ili kuweza kuanza biashara ya forex? Mara nyingi nawaambia inategemea na broker, lakini at the end wanakuja nawaambia kwamba the more money you invest, unavyo deposit hela nyingi zaidi, the more zaidi unakuwa kwenye upande mzuri zaidi wa kupata faida.
Only for those who have knowledge, lakini those who are passionate, those who have experience. Hii ndio point ambayo inawahusu hao watu wana uwezo wa kufika mbali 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 sana, especially wanavyoanza na account kubwa. Ila kama una beti usiweke pesa kubwa. Beti kwanza kwa hizo dola 25, then wakisha kula ndo utafahamu kumbe forex is not betting, is not gambling. Forex is professional, kwa sababu watu wengi bado wanakataa hili, lakini ukweli ndo huo. Huwezi ukawa una beti alafu kitu unakisomea. Hii haitofautiani na wewe unayesomea ualimu, mwisho wa siku unakuja huku unapima, unalipwa mshahara kwa kufundisha ubaoni. So kwa kufundisha ubaoni katika forex, that is trading, kucheza na zile chart. That is the same process na ualimu au professional nyingine. Kwa hiyo unahitaji capital. Sasa broker ambaye pengine anatumia kiasi kidogo zaidi, initial deposit ndogo, ni Temple FX. Ukitaka kufungua universal account ni dola 25. Watu wengi wanachanganya, kuna universal account, kuna cent live account. Cent live account hata dola 1 unaweza ukaweka, lakini pesa yako ni kwamba hata kama utaona umeingiza dola 100, ukienda kwenye website ya broker utakuta ni pesa kidogo sana, dola 1. Hiyo ndio itakuwa imeongezeka. That means kwamba kumbe kwenye live center account unavyoweka dola 1 tayari ushajiweka kwenye live center account. That is not universal account. Universal inaanzia dola 25 sawa na 57,000 with some points za Kitanzania. Huyo ni Templar. Lakini ukija kwa Tickmill unaanza na 250,000, sawa na dola 100. So ukifungua Templar hana vigezo vingi, anahitaji national ID and utaweka photo ya mbele na nyuma, then kama unafungua na M-Pesa, lakini kama ni benki ndo hivyo vitu vya benki, bank statement na vitu kama hivyo. Tickmill anahitaji bank statement, anahitaji national ID, utility bills na kitu kingine chochote ambacho kita prove kwamba address yako, kwa sababu unakuwa hapo unachokuwa unafanya una approve ile address. So that is how unaweza ukafanya. That was nilikuwa najaribu kuongelea kuhusu capital, mtaji ambao unahitaji. Bila shaka hapa tutakuwa tumeelewana. So bila mtaji still huwezi uka involve kwenye biashara ya forex, because utaweka kiasi gani, utaweka pesa gani? Hauna pesa and therefore hauwezi ukawa connected, because broker anahitaji a certain amount of money ambayo ataifanyia leveraging, then to the end utaanza kutrade katika biashara hiyo ya forex. My name is Frado FX, na leo nilikuwa najaribu kuangalia vigezo ambavyo unatakiwa kuwa navyo ili kuweza kuhusika katika biashara ya forex. Na this is very very important, na nakukumbusha kupita www.forex255.com, lakini pia kama unahitaji group unaweza ukanicheki kwenye namba 0754958520. Siko WhatsApp guys, only on Telegram unaweza ukanipata Blackforex, that is our company and my name is Frado FX. Lakini nakukumbusha wewe ambaye bado huja subscribe to my YouTube channel, subscribe kwa kubonyeza neno subscribe, linafanana na hilo neno, then baada hapo itakuja kengele hiyo ambayo unaiona hapo. Kengele kama hiyo ukiugusa moja kwa moja utakuwa unaletewa zile videos nikiweka direct inakuja kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako, na wanakuambia kwamba Frado FX ameposti video mpya, na unaweza ukaifungua na ukanisikiliza kujifunza mengi sana sana sana. Lakini kuna vitu ambavyo pia ni vya msingi sana unavyokuwa unafanya biashara ya forex. Moja ya kitu cha msingi kingine ambacho naweza nikakuongezea ni kuwa mtu mwenye mazoezi. Mazoezi maana ya kutrade most of time. Una demo sasa, make sure una trade mara kwa mara. Hayo ndo mazoezi katika forex. Ukifundishwa ukawa unakaa siku 4 huja trade, that is wasting of time. Unapoteza ambacho ulipewa. Hata mentor wako hutakiwi kumlaumu because wewe mwenyewe you are not making effort. Kama hauna bidii kwenye forex inakuwa ngumu sana. That's why tukasema forex is an endless job, is an endless event, kwamba always utaendelea kujifunza kila siku. Hata mimi nazidi kujifunza kila siku, nitasoma vitabu kila siku. Usikione kitu nakijua ukakiacha. Mwandishi huyu na huyu anatofautiana. That's why tunasema forex is an endless job. Forex is not betting. Hicho lazima ukifahamu, it is a professional. Na ukichukulia kama professional always utafika mbali sana. May God bless you. Thanks for listening. Mpaka mara nyingine tena. My name is Frado FX. Napatikana kwenye hiyo namba hapo chini.